Asante sana enyi wapenzi watazamaji wa Mbona TV. Mbona TV leo imeletea habari njema kabisa. Leo tuko ibadani hapa EPRC chini ya Askofu Mwangalizi Alfred Juma. Leo niko na mama yangu mzuri hapa. Atatuambia ibada leo ameionaje, amejisikiaje kuwa ibadani hapa na anawashaurije watu wengine. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Ibada ya leo kwako umeionaje?
Ibada ya leo ilikuwa nzuri sana.
Umeipokeaje?
Nimeipokea, yani nimekuja, nilikuwa mgonjwa, lakini nimepona kabisa na nasikia mwili umekuwa fiti kabisa.
Amen. Amesema alikuwa mgonjwa lakini leo anajisikia yuko fiti kabisa. Mama, unaweza ukasheki kidogo kuwaonyesha watu kama ulikuwa. Ibada ya leo umeionaje?
Oh, ilikuwa nzuri na nzuri kabisa, nzuri yenye baraka.
Ilikuwa ibada nzuri tena yenye baraka. Unawashaurije watu wengine ambao hawajafika? Unawaambia nini watu walioko nyumbani na walioko sehemu zingine?
Kwa kiukweli, kwa upande wangu mimi nawaambia watu wao karibie mahali hapa.
Amen.
Hii ni sehemu sahihi, EPRC ni sehemu sahihi kwa sababu kwa mfano katika mafundisho ya leo tumeona kitu cha kipekee sana. Familia nyingi hata hapa mjini tulikuwa tukiona mtu anatukana hata mtoto mpaka wewe mbwa wewe. Kumbe ile ni damu, ile ni damu. Kwa hivyo watu waje wafike.
Naomba uambie watu unaitwa nani na unatokea wapi.
Asante. Mimi naitwa Daniel Stefano, niko hapa mjini na ni mwalimu pia. Nimeshirika sana katika ibada ya leo na hata ibada zingine zilizopita kupitia mafundisho ya Askofu Zedekia.
Amen.
Yuko vizuri kiukweli na anatouch maisha ya watu moja kwa moja.
Amen. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu brother hapa amesema ibada ya leo ilikuwa tofauti sana. Naso ni Melki, ibada ya leo umeionaje?
Kiukweli ibada ya leo nimefurahia kwa sababu ilikuwa somo ambalo limenitoa katika hatua moja na katika kunipeleka hatua nyingine kiroho.
Wewe ulipofika mahali hapa umeona mapokezi yetu yakoje na mahubiri ya Bishop pia yamekubariki sana.
Kiukweli mapokezi nimepokelewa vizuri na furahi, nimepokelewa na katika mahubiri nimejifunza katika suala la kiroho, nimekuwa katika maana nimeona vizazi vya damu katika mzunguko ambavyo vinafanyika vinarithishwa kizazi kwa kizazi.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mbona TV, we need you, we love you. Keep watching Mbona TV. Asante sana.
Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu. Mwambie Bwana nimekubali, nimekubali kuja kwako Bwana. Mwambie Bwana usinyamaze, endelea kumwambia Bwana nimekubali. Oh, tawala biashara yangu, tawala maisha yangu, tawala watoto wangu, tawala maisha yangu. Nimekubali Bwana, Yesu. Nahitaji nikuone katika maisha yangu. Mwambie Bwana nahitaji nikuone katika biashara yangu. Mwambie Bwana tawala, tawala kazi zangu, tawala maisha yangu, tawala biashara yangu. Nimekubali, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, nimekubali Bwana, tawala maisha yangu.
Yes, Lord. Kama ulivyosimama katika uwepo wa Mungu, kama ulivyosimama katika uwepo wa Mungu, tawala Bwana, miliki Bwana, unimiliki Bwana, unimiliki Bwana katika nyanja zote kwa jina la Yesu. Amen. Basi kato pale ulipo. Katika hatua nyingine hii tulio nayo mbele yetu asubuhi ya leo, hii ndiyo shabaha kubwa ya sisi kuwepo mahala hapa, na ninakuombea Mungu sana sikio la kuweza kusikia na kuelewa, na kuombea Mungu sana jicho la kuweza kuona na kutambua. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tujifunze jambo Naomba sana, tumekuwa wahubiri sana, lakini ninamuomba Mungu anisaidie sana niweze kukufundisha japo kwa uchache, hata kama nitahubiri baadaye, lakini naomba nianze kwa kufundisha kitu muhimu sana kinasema damu. Nisaidie kumwambia jirani yako damu. Mwambie tu damu. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoongea damu, ninapoanza hivi, simaanishi damu ya Yesu Kristo. Taimaanisha baadaye, nitaiendea baadaye. Lakini ninapoanza kuongea hivi, namaanisha kabisa damu unayoijua, damu yako, damu iliyo kwenye mwili wako, damu ya mzazi wako. Haleluya. Damu ina sifa ya kumilikisha. Damu ina sifa ya kurithisha, ya kumilikisha. Nina maana kusema damu inarithisha. Mtu anarithi sawa sawa na damu aliyotoka. Naongelea tu ubinadamu tu wa kawaida. Haleluya. Leo wataalamu wana kitu wanaita DNA. Wataalamu wana kitu, madokta wana kitu wanaita DNA. Mama au binti akipokea ujauzito, kama kuna utata juu ya nani amempa ujauzito ule, wanasema subiri mtoto azaliwe tufanye DNA. Wakipeleka kwenye DNA na hawa vijana au wanaume ambaye wamekuwa naye wakapimwa damu zao, alafu mtoto huyu akapimwa damu yake, ile DNA, kile kipimo kitaonyesha ni nani ambaye amempa huyu binti ujauzito. Maana yake nini? Damu ya huyu mtoto itakuwa sawa na damu ya huyu baba. Haleluya. Hii ni nini? Hii maana yake nini? Biblia inaongea mambo mengi kama kwa mafumbo hivi, lakini ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 11 na wa 12, nataka uanze na mimi hapo. Damu. Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 11 na wa 12, nasoma kama ilivyoandikwa. Biblia inasema, Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Sikia neno hilo, mti wa matunda uzao, mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake. Hebu niweke kitu pale. Mtu azaae, mtu azaae kwa jinsi yake. Angalia, mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao huo mti mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Angalia mstari wa 12. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake. Huo mti mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Baba, katika jina la Yesu, nimesimama mimbarini pako, mtumishi wako Jehova, nitumie sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu. Wako watakatifu wako wanao mbele ya madhabahu hii, wape masikio ya kusikia na kuelewa kwa kusudi la moyo wako, e Jehova, katika jina la Yesu ninaomba, amen. Nchi na izae, nchi na itoe mti, miti iwepo katika nchi ambayo ndani ya hiyo miti kuna mbegu, na zile mbegu zile ni za jinsi ya ule mti. Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka kukisema, kwa sababu ya muda nitakwenda haraka kidogo. Nataka uone sasa kwa jinsi ya kibinadamu najaribu kusema nini. Angalia Mwanzo sura ya 4. Haleluya. Angalia Mwanzo sura ya 4. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4, ukianza toka mwanzo huku, Biblia inasema Mungu akasema, nataka kwenda haraka lakini shabaha yangu iko pale. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, katika 1:26. Tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Mungu akamfanya mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akiwa na malengo nao. Sitaki kwenda kule, kuna kitu ninalenga kusema. Mungu, Adamu akamjua mkewe. Biblia inasema akamzalia mtoto wa kiume, akamuita jina lake Kaini. Adamu akamjua tena mkewe, akapata mimba, akamuita jina la huyu mtoto Habel. Bwana asifiwe. Habel akapewa kuwa mfugaji na Kaini akapewa kuwa mkulima. Wakawa sasa katika kutoa sadaka. Walipokuwa katika kudhabihu, Biblia inasema Habel akatoa dhabihu zilizopendeza moyo wa Mungu, zilizomfurahisha Mungu. Lakini Kaini, sogea juu kidogo, lakini Kaini sadaka yake haikupokelewa na Mungu. Akapata wivu kwa ndugu yake, akamuua ndugu yake. Nakwenda kwa haraka sana. Bwana asifiwe. Kaini akauawa na ndugu yake. Kaini akamuua ndugu yake. Baada ya kumuua ndugu yake, Biblia inasema sasa kwenye sura ya 4 mstari wa 16, Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akakaa katika nchi ya Nodi mbele ya Edeni. Angalia, Kaini huyo akatoka baada ya kumuua ndugu yake, akatoka sasa pale. Mstari wa 17, Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko, akajenga mji akauita jina lake Henoko kwa jina la mwanaye. Henoko akamzaa Iradi, Iradi akamzaa Mehuyaeli, Mehuyaeli akamzaa Methushaeli, Methushaeli akamzaa Lameki. Ukisoma kutoka hapa kwa Kaini mpaka kwa Lameki ni nzao ya tano. Kaini ndiye mtu wa kwanza duniani kumuua mtu, kumuua ndugu yake. Sio tu ndugu yake, lakini kumuua mtu katika historia ya Biblia. Kuna jambo nimeomba Mungu anisaidie nikufundishe kitu uelewe. Haleluya. Sasa angalia huyu Lameki huyu ambaye ni kizazi cha tano kutoka kwa Kaini. Angalia. Lameki akajitwalia wake wawili, nasoma mstari wa 19. Lameki akajitwalia wake wawili, jina la kwanza ni Ada na jina la pili ni Sila. Ada akamzalia Yabal. Huyo ndiye baba yao wakaao katika hema na kufuga wanyama. Mstari wa 21. Na jina la nduguye aliitwa Yubal. Huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Sila naye akamzaa Tubal Kaini. Angalia. Angalia jambo hili. Anamzaa Tubal Kaini. Kaini ni babu ya babu ya babu ya babu yake. Anamrithisha lile jina la Kaini. Kaini ndiyo yule aliyemuua ndugu yake nani? Habeli. Huyu kizazi cha tano anampa mwanae jina la babu wa babu wa babu wa babu yake. Yeye anaitwa Tubal Kaini. Bwana asifiwe. Kaini babu ya babu ya babu ya babu ya babu yake alimuua ndugu yake Habeli kwa kumtia jeraha, kwa ule wivu, moyo wake ukajeruhika kwa kile ambacho ndugu yake alikuwa amefanya. Mtu akamtia huyu naye jeraha, akaua. Lamek ndiye mtu wa pili katika historia ya Biblia kuua mtu duniani, na yeye ni nzao ya tano kutoka kwa Kaini. Unaelewa hili jambo? Nimekwambia ninakufundisha damu. Damu inaweza kufanya nini katika maisha yako? Damu ya mzazi wako. Biblia inasema Mungu anaacha laana inakwenda mpaka kizazi cha 4 na cha 5. Dhambi, kosa, laana iliyokuwa juu ya babu ya babu yako inaweza kuwa sababu ya mkosi njia yako leo. Ukawa unajiuliza, kwani nimekuwaje? Nafanya biashara haziendi, naoa wanawake wanakwenda, nazaa watoto wanakufa, watoto wangu wamekuwa tasa, hawazai, wanaenda kwa wanaume wanafukuzwa. Inakuwa hivi, tatizo ni nini? Sikia, wanadamu wengi tumebaki kushikana uchawi. Watu wengi wanasema labda mama wa kambo ameniroga, labda sijui nani jirani ananiroga, labda hivi, labda hivi. Sikia nikwambie leo, Hii nairudia tena kama vile sielewi inasema nini. Hii imewadhuru sana wachungaji na maaskofu. Wengi tulipompokea Yesu Kristo tukabadilishwa maisha yetu, tukaingia kwenye utumishi, tukabaki kuliangalia kanisa, tukabaki kuangalia kondoo tunaowachunga, tukasahau nyuma ya kwamba kitu hiki sisi kabla hatujaokoka tulikuwaje? Tulikuwa wenye viburi. Wengine wetu walikuwa wazinzi. Biblia inasema wakati Eli alipokuwa kwenye zamu yake ya ukuhani, Finehasi na ndugu yake walikuwaje? Hawakuwa na hofu ya Mungu, walizini hata kwenye malango ya hekalu. Leo watoto wetu tunawazaa madhabahuni, lakini wanazoelea wokovu. Watoto wa wachungaji leo ni wavuta bangi. Watoto wa wachungaji leo ni makahaba. Watoto wa wachungaji leo hawana sifa za wokovu. Lakini ukiwaona wazazi wao ni watu sahihi. Tatizo ni nini? Damu. Tumewarithisha vitu bila sisi kujua kwamba kabla sisi hatujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tulikuwaje? Alafu tukasahau kuwasaidia na wao waingie kwenye mkondo wetu, tukabaki kuwa laumu. Kuna jambo ninaongea. Sikia kitu ambacho Lameki anasema, mstari wa 24. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, unaona sasa anarudisha lile jina la Kaini. Anatambua kwamba roho hii inayonisumbua, jambo hili linalonisumbua ni damu niliyotoka. Kama Kaini babu wa babu wa babu wa babu yangu akilipiwa mara saba, angalia anachosema. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara saba, Lameki hakika Lameki atalipiwa mara 77. Yeye Lameki atalipiwa kama Kaini. Angalia, usiendelee kushika watu uchawi. Usiendelee kutafuta sababu ya maisha yako kuyumba. Usiendelee kutafuta sababu ya wewe kuzaa watoto wasioeleweka. Tulia kwenye ufahamu wako. Neno la Bwana linasema, mimi ni Mungu ninayekufundisha ili upate faida. Usihangaike kwa nini watoto wako hawaeleweki. Usihangaike maana ya uzinzi wa watoto wako, maana ya ukahaba wao, msingi wa ukahaba wao. Usihangaike. Chungulia shangazi zake wakoje. Watoto wako hawakai kwenye miji ya watu. Leo huyu ameolewa, kesho ametoka. Huyu yuko hivi, huyu amefukuzwa. Usihangaike. Angalia shangazi zake. Angalia wifi zako wakoje. Wako kwa waume zao. Kama wifi zako hawako kwa waume zao, usitegemee watoto wako kukaa kwa waume. Maana ni damu ile. Wifi mtu ni baba mtu. Unaelewa nasema nini? Wifi mtu ni baba mtu. Ni jinsia tu ndizo wanatofautiana. Kama angekuwa mwanaume angekuwa baba mdogo, angekuwa baba mkubwa. Wakati mtoto haeleweki kwako, usihangaike naye. Utapiga mtoto mpaka utamuumiza. Usimuumize mtoto. Angalia mwanaume aliyekuoa yukoje. Angalia shemeji zako wakoje. Damu uliyotoka itakurithisha mambo makubwa bila wewe kujua. Shukuru Mungu aliyekuleta kwenye madhabahu ya urejesho. Saa ya mikosi na laana, saa ya nguvu ya damu ya urithi wa kutoka kwa wazazi imefika kuondoka njia yako, na Bwana atakuweka huru kupitia madhabahu hii. Unakuta mtu amekaa na akili zake, mama tu, dada mzuri tu, roho ya ulevi na mshinda kabisa. Angalia Mwanzo sura ya 12 mstari wa 13, nilenge shabaha sana. Angalia, Ibrahim akaitwa na Mungu. Mungu akamwambia, toka wewe katika Uru wa Wakaldayo, mimi nitakuelekeza cha kufanya na mahala pa kwenda. Ibrahim akatoka katika Uru wa Wakaldayo akaenda sawa sawa na wito wa Mungu. Ibrahim alipofika kule, angalia, yakampata yaliyompata. Mungu alikuwa amemwahidi kumbariki, lakini alipofika tu akakutana na njaa ya ajabu.
Sasa angalia, alipokutana na njaa akaazimu kwenda Misri, akaamua kwenda Misri. Alipoamua kwenda Misri, wakati huo ana mke wake mzuri tu, bado binti mdogo, anaitwa Sarai. Angalia alichomwambia, angalia mstari wa 13. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile, Abrahamu akashuka Misri, akae huko kwa muda akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sara mkewe, tazama, najua ya kuwa wewe u mwanamke mzuri sana wa uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na kwa ajili ya nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Angalia, Ibrahim anamwambia mke wake, amemuoa mwanamke mzuri sana. Sasa anasema tukienda huku Misri hawa watu wataniua mimi ili wakuchukue wewe. Sasa wewe sema wewe ni ndugu yangu, sema wewe ni dadangu, mimi niwe shemeji yao, ili kwamba waniache hai, kwa sababu wakisikia mimi ni shemeji yao, mimi niwe shemeji yao, hawatanidhuru. Miaka mingi sana Sara huyu mkewe ana conceive, anapata ujauzito, anazaa mtoto, anamuita jina Isaka. Bwana asifiwe. Sasa twende na wewe kwenye sura ya 26. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana asifiwe. Isaka ameoa mke, naye sasa anakaa katika Gerari. Ibrahim alishakufa miaka mingi. Biblia inasema kukawa na njaa kubwa kabisa, njaa nzito kali kama ile ya Ibrahim. Nini alichofanya? Angalia, nataka kulenga shabaha. Angalia mstari wa 7. Angalia, nianzie mstari wa 6. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Wakamuuliza watu wa Gerari, wakamuuliza Isaka habari za mkewe. Akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana Rebeka alikuwa mzuri wa uso. Unaona hilo jambo? Ibrahim amemzaa Isaka miaka mingi sana. Baada ya hapo Ibrahim amekufa, Ibrahim hayupo miaka mingi sana, wala Isaka hakujua yaliyompata mama yake na baba yake wakati wa ujana wao, hakujua. Ibrahim, kumbuka, anamzaa Isaka akiwa mzee wa miaka mingapi? 100. Unaelewa? Sara anamzaa Isaka akiwa na miaka 90. Bwana asifiwe. Sikia nini hiki anachofanya huyu mtoto? Mambo aliyoyafanya baba yake wakati wa ujana ndiyo yanaapia katika maisha yake. Leo miaka nenda miaka rudi imepita, Isaka hajui kitu ambacho baba yake alifanya. Nasema damu itakurithisha tabia za baba yako. Nasema damu itakurithisha tabia za babu yako. Nasema damu itakurithisha uchawi wa asili ya baba yako. Sikia kitu ninachokueleza. Ukisoma katika kitabu cha Ezra, Biblia inasema vitabu vitafutwe, vitabu vya enzi vitafutwe, ili habari zako zikatafutwe kwenye vitabu vya enzi za mababu yako. Sikia, kwenye ukoo wako nini hawaolewi. Sikia, kwenye ukoo wako nini wanawake hawakai kwa wanaume. Sikia, huu ukoo ni ukoo wa wachawi. Huu ukoo ni, Biblia inasema ile historia ya ukoo wako mliorithishana kwa damu za ukoo. Biblia inasema akamwaga damu yake. Kristo Yesu akaja akamwaga damu yake, na ile hati ya mashtaka. Mtu hajaelewa ninasema nini. Ile hati ya mashtaka iliyokuwa imeandikwa, huu ukoo kwa Sarungi, huu ukoo kwa Marwa Mwita, huu ukoo kwa Chacha Nyamboke, waliandikiwa nini? Hawa ni wauaji. Waliandikiwa nini? Hawa wakai kwa wanaume. Waliandikiwa nini? Hawa ni matasa. Biblia inasema ile hati ya mashtaka, namna ukoo wangu ilivyokuwa ikisomeka, akaondoa, akafuta, akatogomea msalabani, tukawa warithi sawa sawa na Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja ninaongea naye, damu isiyo na mawaa, damu isiyo na kunyanzi, damu ya baraka, damu ya rehema, ikamrithisha kijana mmoja, ikamrithisha kijana mwingine, ikamrithisha kijana mmoja. Leo Zedekia ninahubiri Injili, sio kwa sababu mimi ni mwema, sio kwa sababu nilizaliwa kwenye ukoo wa Sio kwa sababu nilizaliwa kwenye ukoo wa watu waliokubalika, lakini damu ya Yesu ilifuta mabaya yangu, damu ya Yesu ilifuta uovu wangu, damu ya Yesu ilifuta madhambi ya ukoo wangu. Kilichokuwa kinasomeka kwenye ukoo wangu, damu ya Yesu Kristo ilifuta. Biblia inasema hati ya mashtaka iliyokuwa imeandikwa juu ya ukoo wako alifuta kwa damu yake. Hati ya mashtaka iliyokuwa inasema magonjwa ya kurithi, huyu sisi tunapumu. Haijalishi dada zako hawakai kwa wanaume, haijalishi uliteseka kwenye ndoa, watoto wako hawawezi kuteseka kwenye ndoa, maana wamepata ufahamu huu. Yesu Kristo alichukua hiyo historia, aliondoa hiyo historia, akaigongomea msalabani, akatangaza amani kwao, akatangaza uhuru kwao, akatangaza neema kwao. Roho ya umaskini mbali na mimi. Haijalishi babu zangu wamekuwaje, maroho ya uchawi wa ukoo wako yako mbali na wewe, maroho ya umaskini ya mababu na mababu zako iko mbali na wewe, maroho ya magonjwa ya kurithi, maroho ya kuugua ovyo ovyo. Bwana anasema mimi ni Mungu nikuponyaye, wala sitaweka juu yako magonjwa. Mwanaume hataki kukutambua kama mwanamke, mwanaume hataki kukuheshimu. Leo hii hati ya mashtaka iliyoandikwa juu yako Bwana amefuta kwa damu yake, Bwana amefuta kwa damu yake. Kwa nini watoto wako wanateseka? Kwa nini uendelee kuteseka? Kwa nini watoto wako wanateseka? Kwa nini kazi ya mikono yako haisimami? Kwa nini kuhangaika kwako hakukunufaishi? Toka na nguvu zako za urithi wa damu za ovyo, toka mwana wa kuzimu, toka shetani, toka! Wache huru wana wa Mungu, wache huru wana wa